Ni Amani Makokolo Group. Hawa wako katika maonesho ya viwanda ambayo yanaendelea katika eneo hili la Sabasaba jijini Dar es Salaam. Nimekutana na mama hapa ambaye ameleta hivi vyungu. Atatueleza yeye anatengenezaje hichi ni chungu cha maua, ni kizuri. Hebu tumsikilize yeye kama mama, ni vipi wanatengeneza na walianzaje anzaje na faida zipi hasa wanazipata kutokana na kutengeneza hivi vyungu vyao. Ehe, karibu.
Kwanza kabisa tulianza na vyungu vya kupikia. Baadaye tukagundua kwamba pia tunaweza tukakuza kile chungu kikafaa kuoteshea nini? Maua. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza pia vyungu vya nini? Vya maua kutokana na uhitaji tunaouona. Wengi wanapenda vyungu vya udongo kuliko vya simenti, kwa sababu vya simenti vinapauka, vya udongo ukikipolish hiki kwa kuoteshea maua hakipauki. Tunafinyanga kwa mikono na muda mwingine tunatumia mashine. Tukishafinyanga unakifanyia finishing kwa mkono ili kiwe smooth. Alafu unakichoma kwenye tanuru. Ukishachoma unakitoa. Ukishakitoa unasafisha, unaweka polish, una decorate kwa kutumia hivi vitambaa ambavyo ni waste product kwa mafundi. Sisi tunavitumia kupambia vyungu vyetu.
Labda ni mnatumia nini hasa, udongo gani ambao mnautumia na hii polish mnaweka huko ni aina gani?
Udongo ni udongo wa mfinyanzi ambao unapatikana kule kwetu. Na dongo za mfinyanzi ziko aina nyingi. Wa vyungu ni tofauti na huu wa kutengenezea vyombo vya maua, kwa sababu ule wa vyungu ukitengenezea flower pot, ukiweka maji unapata ukungu. Lakini kuna udongo ambao tumegundua ni maalum wenyewe, hata ukiwekwa maji haupati ukungu. Polish ni polish ya kupaka kwenye mbao, ama tunatumia pia rangi za gari kama kile pale, kile tumepuliza rangi ya gari ile ya kupuliza. Ndio maana kina muonekano wa tofauti. Hiki tumetumia rangi za gari, tukapuliza rangi ya kwanza, tukapuliza rangi nyeupe ili kiwe na rangi hiyo ya kizungu zaidi. Polite color.
Ambapo kama hiki unakiuza kiasi gani?
Hiko nakiuza 25,000 kikiwa na stendi yake vile. Na hiki ni maalum kwa ndani. Yaani ukishaotesha ua lako nje unatamani likae ndani, liko kwenye chombo kingine, unakitumbukiza uko na chombo chake, unaliweka ndani. Na unaweza ukaweka maji kwa sababu hakivuji maji.
Ndio, sawa sawa. Okay. Kwa hiyo sasa wewe mmeanza lini kutengeneza hizi na mlipata wapi sasa hii elimu ya kutengeneza hii tofauti kama ambavyo vile vingine ambavyo kiacha vya nini wanatengeneza vya plastiki, viko vya plastiki na viko vingine ambavyo vinatengenezwa kwa hiyo cement. Hii akili ilikuwaje kwaje?
Hii ni baada ya kutembea kwenye maonyesho pia mbalimbali, tukagundua kwamba unapotembea unajifunza. Tukaona sisi tuna udongo wetu, kwa nini tutumie simenti? Simenti ni expensive kuliko udongo huu. Simenti ni ghali, lakini udongo huu hauna ughali ule. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu ambacho utamuuzia bei ya chini, mtu akaweza kumudu kununua, mtu wa kima chochote cha kipato.
Wewe pengine tangu kuanza kutengeneza kwako hii umefaidika na nini hasa?
Nimepata faida nyingi tu, nimeweza kusomesha watoto wakamaliza vyuo kwa kuanza na vile vyungu vya kupikia, na sasa hivi tunatengeneza hivi, tunasafirisha nchi mbalimbali, Uganda, Kenya wanavinunua, na sasa hivi tunajiandaa kwa kwenda maonyesho Sudani.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia mama hapa akitueleza kwamba kutengeneza kwa staili hii ya vyungu amejifunza kupitia maonesho. Kwa hiyo maonesho yanapokuwa yanafanyika katika eneo lolote lile, usiache kwenda ili kuweza kujifunza, kwa maana utakuwa umetoka na kitu ambacho kitakukwamua wewe kiuchumi. Daily News Digital bado tuko hapa katika maonyesho haya ya pili ya viwanda. Karibu ili nawe uweze kujifunza mengi kutoka hapa. Asante.